Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, karibu katika kipindi chako hichi, kipindi maalum ambacho tunazungumzia masala mazima ya haji. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kama unavyojua tupo katika mwezi huo ambao ni katika miezi ambayo Waislamu wanafanya masala ya ibada ya haji. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Africa TV, ni vyema kama wewe ni Muislamu ukajua kutokana na swala zima hili la haji, na kama ilivyo kwamba haji ni moja katika ibada na ni moja katika nguzo za Kiislamu. Hivyo hatuna budi kukuletea masala mbalimbali ambayo yanahusiana na haji, kuhusiana na masuala ya hukumu za haji, lakini pia ufahamu wa haji na masuala mengine mengi. Lakini kutokana na kwamba tayari Waislamu wameshafanya haji kule nchini Makka, jijini Makka nchini Saudi Arabia, basi tutakuelezea suala zima la madha baada alhaji. Je, Muislamu baada ya kumaliza haji anatakiwa kufanya nini? Ni vitu gani ambavyo vinampasa Muislamu kufanya haji? Na studio ni mimi mtangazaji wako Ahmed Haji Ali, nikiwa na shekhe wangu hapa Sheikh Sufian. Sheikh Sufian, karibu sana.
Naam, shukran. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Naam.
Naam. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Africa TV, Sheikh Sufian bila shaka ndio huyo mmemsikia Sheikh Sufian.
Naam.
Tunataka kuzungumzia masuala zima ya haji, na kama ilivyo haji ni ibada kubwa sana kwa Waislamu, na haji pia ni nguzo katika nguzo za Kiislamu kwa yule mwenye uwezo. Lakini kabla hatujaenda sasa kumfahamisha mpenzi mtazamaji wa Africa TV akafahamu ni kitu gani ambacho yeye anatakiwa kufanya baada ya kumaliza haji, lakini hebu kwanza tulikuwa tuangalie tunapozungumzia haji, kwa sababu Waislamu wanajua kwamba haji ni kwenda Maka na kuhiji ama kuzunguka Al-Kaaba ama, lakini hawajui tunapozungumza haji labda kilugha ama kisheria haji tunamaanisha nini?
Naam, shukran ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia haji katika lugha tunazungumzia katika lugha ya Kiarabu haji maana yake ni qasd, yani kukusudia.
Naam.
Na katika sheria tunasema kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu mtukufu Baitul Haram kwa ajili ya matendo maalumu katika wakati maalum.
Naam.
Katika ibada ya haji, ili ibada ya haji itimie, kuna maeneo tunaziita katika lugha ya Kiarabu manasik, ambapo mahujaji wanapita yale maeneo kwa mujibu ambavyo imekuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yale matendo yote kiujumla, kuanzia mwanzo wakati anaondoka katika nyumba yake, anafanya ihram mpaka anamaliza ibada ya haji, kiujumla ndio inaitwa ibada ya haji.
Naam.
Na ibada hii ni nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu.
Nguzo za Kiislamu.
Kama ambavyo kila nguzo ina makusudio yake, ibada hii pia ina makusudio yake na imewekwa katika nguzo ya tano. Ukiangalia baadhi ukisoma baadhi ya kauli za wanazuoni, kwa nini imekuja nguzo ya tano isiwe ya kwanza au isiwe ya pili?
Naam.
Baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuweka nguzo ya kwanza ni shahada, kwa sababu ibada zote hazikubaliwi bila kuwa kwanza Muislamu. Ndio maana nguzo ya kwanza ikawa shahada, lakini nguzo ya pili ikawa swala. Baada ya mtu kuwa amemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akamfaradhishia swala, ikawa nguzo ya pili, na kwa kutokana na umuhimu wake wa hii swala, kama tunavyojua kwamba swala ilichukuliwa mbingu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya Isra wal Miraj kwenda kuichukua swala.
Naam.
Ikawekwa nguzo ya pili, na lengo ni yule aliyetamka shahada, kumtofautisha baina ambaye amekiri shahada kwa ulimi na matendo na yule ambaye hajaikiri shahada. Ndio maana Mtume swalla salam akasema alfarqu bainana wa bainahum as-sala, yani tofauti yetu sisi na wale wasiokuwa sisi ni katika swala.
Naam. Naam.
Kisha baada ya hapo ikafata ibada ya zaka. Zaka ni karina, ni karibu au ni rafiki wa swala.
Naam.
Yani zaka hata kwenye Qur'an Allah anasema waqimu salata wa atu zaka.
Naam.
Na lengo la zaka ilikuwa ni tazkiyatun nafsi. Qur'an inasema kuchukua katika mali zao sadaka ili wajitakase katika nafsi zao kupitia hiyo sadaka. Kisha baada ya hapo ikaja ibada ya saum. Imetangulia saum kwa sababu saum ni ibada sanawia, kila mwaka ni lazima itekelezwe. Sisi tuko pamoja.
Naam.
Kisha baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufaradhishia haji, ikawa ni ibada ambayo ni mara moja tu katika maisha.
Naam.
Kwa maana mtu akitekeleza mara moja katika maisha yake anakuwa ameshatekeleza wajibu, ama akifanya zaidi hapo inakuwa ni sunna.
Naam.
Pia imewekwa mwisho kwa sababu ibada hii ambayo wanaiweza ni wachache, ambao hawaiwezi ni wengi, kwa sababu ibada hii inaambatana na uwezo, na uwezo unaokusudiwa hapa ni uwezo wa mali, uwezo wa afya.
Ni wengi.
Maana kuna mtu anaweza akawa na mali lakini hana uwezo wa kwenda.
Hana afya.
Lakini pia uwezo wa kumfikisha afike kule, unaweza kuwa una afya, una mali, lakini hauwezi ukatoka katika nchi yako mpaka kufika kule kwa sababu za kiusalama na sababu zingine.
Naam. Naam.
Sababu zote ambazo zinafanya mtu kumzuia kwenda haji ni nyingi. Ndio maana ibada ya haji imekuwa kwa yule mwenye kuweza ndio anaweza kuitekeleza.
Naam. Naam, Sheikh Sufian, umezungumzia kutokana na kwa nini ikawekwa ibada ya haji kwamba imewekwa mwisho, lakini pia ulizungumzia swala zima la shahada kwamba Muislamu anatakiwa kutamka shahada mbili kwanza.
Naam.
Kwa hiyo je, kwa mtu ambaye si Muislamu itampasa yeye kufanya haji?
Kwanza ili amali yoyote ikubaliwe, si haji peke yake bali amali zote, kuna masharti mawili ambayo ahlul ilmi wameyazungumzia.
Naam.
Sharti la kwanza, inabidi kwanza ufanye ikhlasu lillah.
Naam.
Sasa huwezi ukafanya ikhlasu lillah huyo Allah mwenyewe haujamwamini.
Naam.
Kwa hiyo jambo la kwanza, ili amali zote zikubaliwe, kwanza utamke shahada, uikiri kwa ulimi na uikubali kwa moyo, kisha uitekeleze kwa matendo.
Kwa moyo.
Kwa hiyo kwa yule ambaye si Muislamu akisema atekeleze ibada ya haji hawezi kupata malipo, kwa sababu sharti la haji kwanza al-Islam, lazima uwe Muislamu.
Naam. Uwe Muislamu.
Naam. Pia sharti la pili ili ibada ikubaliwe ni mutabatu rasul. Sasa unamfuata mtume gani ambaye haujamwamini?
Naam.
Ndio maana ikawa ibada ya haji kwa sharti la Uislamu na kwa sharti la kumfuata mtume, kwa asiyekuwa Muislamu ibada hii haikubali.
Naam, tumeona Waislamu wakitumia fedha nyingi sana na kutoka nchi mbalimbali kuelekea nchini Saudi Arabia kwa ajili ya kufanya ibada ya hija. Ziko nchi ambazo ziko karibu na Saudi Arabia, lakini pia ziko nchi za mbali, mathalan kama tuseme watu wanatoka Tanzania ama wanatoka Kenya, wengine wanatoka Sudan, Khartoum kuelekea Maka kwa ajili ya kufanya ibada ya hija. Hivi kuna siri gani ambayo ipo hapa katikati mpaka ikamfanya Muislamu aweze kutumia uwezo mkubwa kwa ajili ya kwenda Maka kufanya ibada hii ya hija?
Naam, kwanza ukiangalia kuanzia zamani wakati wa Ibrahimu alayhi salam, Allah anasema katika sura al-Hajj kwamba waadhin fi nnasi lilhajj yatuka rijalan min kulli fajjin amiq, kwamba hii haji baada ya kuwa imefaradhishwa, Allah alishasema kuanzia wakati huo kwamba watu wataiendea katika kila kona ya dunia.
Yatuka rijala. Naam. Naam.
Kwa hiyo hii ni tarikhian, ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba watu wataenda Baitul Haram kwa ajili ya haji.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini pia sababu ya pili, watu wanatumia pesa nyingi, wanatoka mbali. Hii ni kwa sababu ya kuikubali dini ya Kiislamu na kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala na amri zake na kuitikia huu wito ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameusema ndani ya Qur'ani, sababu Allah anasema walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila.
Naam.
Allah ametufaradhishia haji kwa ambaye anaweza, basi achukue njia aende akafanyaje, akahiji.
Naam.
Kwa hiyo wale wote wanaoenda wanafanya talbia, yani wanaitikia mwitikio ambao Allah subhanahu wa ta'ala Ameuweka ndani ya Qur'an.
Naam, kwa hiyo pia ni ahadi ya Allah ambayo tayari Allah mwenyewe alikwisha kuizungumza.
Na
Naam, ndugu yangu Sufian, tumezungumzia swala la haji, tukizungumzia ufahamu wa hija, lakini hebu tuangalie sasa hukumu ya hija kwenye Uislamu.
Naam.
Kuna hukumu gani?
Naam. Hija ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu na hukumu yake ni wajib na ni faradhi kwa ambaye anaweza, mustati, ambaye ana uwezo kama tulivyokwisha kutangulia kwamba awe ana uwezo wa kimali, uwezo wa kiafya, hana ile udhuru wowote ambao wa kisheria ambao unaweza ukamzuia. Na inapendeza, lakini pia inatahadharishwa kwa mtu mwenye uwezo hana sababu yoyote kisha acheleweshe haji.
Naam.
Sio asihiji, acheleweshe.
Chelewesha haji.
Yaani huyo anatahadharishwa kwa sababu hajui ajali yake itakuwa lini, na tayari ameshafikia vigezo vya kwenda kuhiji kashavifikia, kwamba tayari ana uwezo, na sharti la haji uwe una uwezo na wa kwenda kuhiji.
Naam.
Ndio maana katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema taajalu ila alhajj fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu.
Naam.
Wahini katika haji kwa sababu mtu hajui kitu gani kitakachomzuia.
Naam, ndugu yangu Sufiani, bila shaka Waislamu watakuwa wameweza kuelewa kutokana na swala zima la haji.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bila shaka utakuwa umeelewa katika kipindi hichi kifupi katika swala zima la haji ambalo tumeweza kulizungumzia, na bila shaka umefahamu mada nzima ambayo tumezungumzia ufahamu wa haji, lakini pia umefahamu hukumu za haji. Insha Allah hadi kufikia hapa, inshallah tukutane katika kipindi chingine kijacho ili uweze kujua mengi ambayo yanahusiana na suala zima la haji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.